Licha ya serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kutangaza operesheni ya kusaka sukari iliyofichwa na inayouzwa kinyume cha bei elekezi, wafanyabiashara na wanunuzi wa sukari katika maeneo mbalimbali wamesema sukari imezidi kuadimika madukani na kwa uuzaji wa jumla na kusababisha kero kuongezeka. Mwanahabari wetu Juma Kapalato anayo taarifa kamili.
Wakiongea na ITV, baadhi ya wafanyabiashara wa jumla wa sukari wamesema kwa muda wa siku 8 sasa sukari haipatikani kwa wakala wanaosambaza katika maduka, licha ya wengi wao kutoa fedha kwa ajili ya kununua sukari kabla haijafika sokoni.
Upatikanaji wa sukari ni mgumu kwa mwaka huu kwa kweli. Kutokana kwamba sukari inatoka nje. Serikali inasema kuna sukari na sukari haipo, sukari inatoka nje. Sasa mpaka inakuja kufika hapa alafu unaenda kuwapangia bei wale wauza sukari inakuwa ni changamoto.
Changamoto yetu kubwa kwenye sukari ni kubwa sana, tunashindwa namna ya kuipata hiyo sukari. Yaani cha kuishauri serikali, nafikiri wangejitahidi mawakala wale waliowapa vibali vya sukari wawe na sukari ya kutosha.
Kwa upande wao, wafanyabiashara wa rejareja wanaotegemea bidhaa hiyo kutoka maduka makubwa wamesema wanatumia siku nzima kuitafuta sukari katika mitaa mbalimbali bila mafanikio.
Kwa kweli upatikanaji wa sukari umekuwa ni shida sana yani. Na hasa kwenye kipindi hiki ambapo tunaona kwamba tunahangaika, tunatafuta kila eneo, lakini tunapata kwamba hakuna sukari. Sasa tunashindwa kuelewa ni tatizo hili linasababishwa na nini.
Baadhi ya wananchi waliolazimika kukaa katika maduka toka majira ya asubuhi wakisubiria sukari wamesema hali hiyo inawatesa hasa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sukari imekuwa inatutia tabu na Ramadhani tunakunywa uji wa chumvi kwa ajili ya sukari. Tangu asubuhi tuko hapa tunasubiri sukari. Tunaambiwa tu meli haijashusha, meli inashusha, si meli ziko baharini.
Licha ya serikali kutoa bei elekezi kupaswa kutumika kwa wafanyabiashara wa sukari katika maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini wafanyabiashara hao pamoja na wanunuzi wa sukari wamesema sukari kwa sasa haipatikani. Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.